Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wala wazira lahu wala mathila lahu wala shabiha lahu wala nidda lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'd, ikhwata alkiram, tukiwa tunaendelea na durusi zetu hizi za mwezi wa Ramadhan, na jana tulitazama aya ya kwanza ya surata Yusuf, na tulianza aya ya kwanza hadi aya ya 10, na tumeona ndani ya historia ya Nabiiullah Yusuf pamoja na mazingatio yake katika kutufundisha namna gani sisi tutauishi ulimwengu pamoja na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu hutujaribu waja wake na mitihani aliyojaribu mitume yake kama tulivyomwona Nabiiullah Yusuf. Yusuf alayhi salam amepitia changamoto kadha wa kadha. Mapenzi aliyokuwa nayo baba yake kwake ndiyo yaliyomfanya Yusuf alayhi salam kupata hasadi ya ndugu zake ambao waliamua baada ya shauri lao kukaa pamoja ya kwamba wamuingize katika kisima. Lilikuja wazo la kumuua, lakini akatokea msemaji mwingine akasema hapana, cha kufanya tumuingize katika kisima, lakini pia wakitegemea ya kwamba anaweza akatokea mtu au msafara wakamuokota, ingawa pia hii ni bahati nasibu, si jambo la uhakika, lakini bila shaka dhamira yao walioificha katika nyoyo zao ilikuwa sio nzuri, ni dhamira mbaya, ili waweze kumpoteza, ili waweze kumuondosha katika macho ya baba yake, na wao wabakie wakitamani au wakiamini mapenzi ya baba yake ya baba yao yataegemea kwake, kwa wao. Mapenzi ya Yusuf yataondoka kwa sababu Yusuf atakuwa hayupo tena, lakini wao ndio watakaoangushiwa mapenzi yale. Kwa Nabiiullah Yusuf anapitia wakati mgumu kama tulivyoona katika aya iliyomaliza aya ya Suratu Yusuf aya ya 10, ya kwamba mmoja wao msemaji wao mmoja katika msemaji au msemaji akasema msemaji miongoni mwao ya kwamba msimuue Yusuf. Yeye akawa na ahwanu, hii rai yake ikawa ni kana ra'yuhu ahwana shar, rai yake ndio ikawa kidogo ina wepesi wa shari, ina shari nyepesi kuliko ya kumuua, lakini bado ni shari, kwa sababu kitendo cha kumtia katika kisima manake umeshadhamiria litakalomfika limfike, ima kuzama au kupoteza maisha au almuradi itakuwa ni fikra ya lolote litokee liwe, ila tukapunguza makali kwamba wasimuue moja kwa moja wao kwa mauaji ya moja kwa moja. Ya ikhwata alkiram, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 11 anatuambia baada ya kikao chao cha siri cha kudhamiria, wakakubaliana ya kwamba wamtie kisimani Yusuf. Wakarudi kwa baba yao na kuanza kumrai baba yao ya kwamba baba, tunataka tuende naye Yusuf matembezi katika michezo yetu ya kuzunguka mabondeni, katika harakati zetu za kuwinda, tuende naye Yusuf, na tukitoka naye atakuwa chini ya uangalizi wetu, mikono salama kabisa, tuombe turuhusu tuende naye. Kwa hiyo kauli yao kwa baba yao ikawa ni kwamba baba yetu, mbona hutuamini? Kwa kauli inayopatikana katika aya inayofuata, Maana yake ni kwamba tayari yalishapita mazungumzo, hiwar baina al-auladi wal abi, mazungumzo kati ya baba na watoto yamepita, kwamba baba ameanza msimamo wa kwamba ni ngumu kumtoa kijana wake Yusuf aende matembezi nao. Alianza hofu yake, na ile hofu ndiyo iliyowafanya wao wakasema maneno haya, ile kukataa baba yao, wakaanza kumrai baba yao. Qalu, wakasema, inapunguza. Qalu, wakasema, ya abana, e baba yetu, malaka, una nini? La ta'manna ala Yusuf, hutuamini kuhusu Yusuf. Kwa nini huna imani na sisi kwa kauli, kwa kitendo sisi kumchukua Yusuf tukatoka naye? Hutuamini kwa nini? Una nini baba? La ta'manna ala Yusuf wa inna, na hakika sisi lahu lanasihuna, kwake yeye Yusuf sisi ni wenye kumtakia kheri. Sisi tunamtakia kheri huyu ndugu yetu, damu moja baba, kwa nini hutuamini? Kwa hiyo wakawa wanamrai baba yao ya kwamba wao wako sambamba naye, wako pamoja naye na wanampenda mno. Kwa nini hawaamini? Kwa maana baba yao tayari alishaonesha kukataa. Na tukasema Qur'an Allah ameishusha ni maneno aliyoyapanga kwa ufundi wa hali ya juu. Lau yangelikuwa pia yameingizwa maneno haya ya awali ya kukataliwa, Qur'an ingekuwa kubwa sana. Lakini Allah anatuonesha kwamba hapa kuna maneno tayari yalishapita na baba mtu akakataa, na ndio maana wakaja na kauli ya kwamba malaka, una nini baba, la ta'manna ala Yusuf, hutuamini kuhusu ndugu yetu Yusuf, Wa inna lahu lanasihun, hali ya kuwa sisi na sisi baba juu ya ndugu yetu huyu lanasihun, ni wenye kumtakia kheri, hatumtakii shari wala hatuna dhamira mbaya kwake. Arsilhu maana, mruhusu aende pamoja na sisi. Arsilhu maana ghadan, mwache aende na sisi kesho. Sisi kesho tunataka tuende pamoja huko, basi mpe ruhusa tuondoke naye. Yarta, atapata kula vizuri. Yarta, atapata kula vizuri. Wayalab, na atacheza vizuri. Kule kuna michezo mbalimbali, atacheza, atajifurahisha, atafanya kadha. Yarta, lakini wanasema wanawachuoni yarta manake ni aklu bil wasa, au ni ile wasaa katika kupata chakula. Manake atakuwa anakula kwa nafasi, atakula vizuri. Kama wasiwasi wako ni kukaa na njaa, huyu sisi tutamweka na njaa. Sisi tunawinda kule, tunafanya michezo ya kuwinda, tunachinja, tunakula nyama, tunakula kula mbalimbali. Kwa hiyo Yusuf hatakuwa katika wakati mgumu, atapata kula yake. Yarta, maanake atakula kwa vizuri. Wayalab, na kama wasiwasi wako atakuwa unyonge, atakuwa katika unyonge, hapati kucheza kule, atapata kucheza vizuri. Baba, una wasiwasi wa nini? Kwa hiyo wakawa wanatumia rai zote mradi kumrai baba yao aruhusu Yusuf aende nao. Wa inna lahu, na hakika sisi kwa Yusuf la hafidhuna, tutakuwa ni wenye kumhifadhi, ni wenye kumlinda, hakuna baya litakalomfika. Kama wasiwasi wako atadhurika, la, wa inna lahu la hafidhun, na sisi kwake yeye tutakuwa ni wenye kumlinda. Qala, akasema baba yao. Baba yao akawasikiliza mazungumzo yao ya kumrai. Qala, akasema Nabiyullahi Yaqub, inni la yahzununi an tadhbahu bihi, hakika mimi linanitia kero, linanihuzunisha, linanitia wasiwasi na mashaka jambo la nyinyi kwenda naye, moyo wangu wasaa ukubali. Wanawachuoni wanasema huzuni na wasiwasi wa baba yao ulikuwa katika mahala mwili. Kwanza alikuwa hawezi kukaa hata muda mdogo akawa hajamtia machoni mtoto wake, jinsi alivyokuwa akimpenda Yusuf, na ndicho kilichowaumiza wao. Muda mdogo, la yasbiru alaihi saatan, hana uvumilivu hata saa ndogo, anataka muda wote akifurukuta anamchungulia Yusuf, anamuona machoni mwake. Kwa hili likawa jambo la kwanza la huzuni yake ikiwa watamchukua. Lakini la pili, khafa an yakulahu dhib, alikuwa na wasiwasi kulenda kwa wanyama mbwa mwitu wako wengi sana, akawa na wasiwasi na mashaka ya kwamba huenda wakaenda hawa kule, lakini wakamsahau, wakawa wameshughulishwa na mambo mengine ya michezo ya uwindaji, hakaja mbwa mwitu akamla.
Hili pia lilikuwa likimtia huzuni, likimtia wasiwasi, ikawa ni uzito kwake kuruhusu Nabiyullahi Yaqub, Nabiyullahi Yusuf aende na ndugu zake katika michezo hiyo. Lakini akawaambia, qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi, akasema Yaqub alayhi salam, babake Yusuf, hakika mimi linanitia huzuni, litanipa huzuni suala la nyinyi kwenda naye Yusuf. Wa akhafu an yakulahu dhib, pia nahofia wasije kumla mbwa mwitu, nahofia hilo. Wa antum anhu ghafilun, na hali ya kuwa nyinyi mumejisahau na yeye. Wa antum anhu ghafilun, hali ya kuwa nyinyi mko biza na mambo yenu, mmeghafilika, mmejisahau, mmeshughulishwa na mambo mengine. Mimi hili kwa kweli linanitia wasiwasi. Qalu, wakasema, bado wakaendelea kumrai baba yao. Qalu la in akalahu dhibu, ikiwa mbwa mwitu atatokea kumla. La in akalahu dhibu, ikiwa atamla mbwa mwitu. Wa nahnu usbatun, na hali ya kuwa sisi kundi lenye nguvu, yani tupo sisi tupo, halafu atokee mbwa mwitu kuja kumla. Inna, hakika sisi idhan, kwa kufanya hivyo, la khasirun, bila shaka tutakuwa tumekula hasara. Wanamhakikishia baba yao kwamba sisi tupo, tuna nguvu zetu, halafu atokee mbwa mwitu tuaje na sisi tunamtazama ndugu yetu uko pale analiwa. Haifikii huko baba. La in akalahu dhibu, ikiwa mbwa mwitu atamla, wa nahnu usbatun, na sisi ndugu zake, sisi kundi lenye nguvu tupo. Inna, hakika sisi idhan, kwa kutokea hayo au kwa kufanya hivyo, la khasiruna, kwa yakini takuwa tumekula hasara. Maneno haya bado ni maneno ya kumrai baba yao. Baba yao alipoona rai zimekuwa nyingi na maneno mengi, bado ana wasiwasi na anawajua huyu kwamba hakuna kheri itakayotokea, kwa sababu baba yao ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini kiroho upande, Nabiullah Yaqub akamwachia Mwenyezi Mungu, akawaambia nendeni basi, lakini mwenaye makini ndugu yenu, kuweni na tahadhari. Na wao wakaondoka naye ile siku ya pili, wakalala siku ile, lakini wakiwa na furaha kwa sababu jambo lao limekubaliwa. Wameamka asubuhi, kila mmoja ana mipango ya kuandaa safari ile, na wanamwandaa ndugu yao wakionyesha mapenzi mengi pale, mapenzi makubwa. Ngoja nikupake mafuta kidogo, ngoja nikuchane nywele, ngoja nikuvishe kanzu yako. Ikawa ni hali ya kuonesha kumshughulikia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 15 anasema falamma dhahabu bihi, pindi walipokwenda naye, pindi walipoondoka kwenda naye, waajma'u, na wakakubaliana, an yaj'aluhu fi ghayabati aljub, ya kumtumbukiza, kumtia yeye katika kisima. Maana mpaka wameamka wamekwenda naye, wakaitana tena, jamani, vipi shauri letu ni lipi? Tunamuua au tunafanya rai ile ile ya kumtia kisimani? Waajma'u, na wakakubaliana rai ile ile ya kwamba huyu an yaj'aluhu fi ghayabati aljubi, wamtie wamtumbukize katika kisima. Allah anasema lilipofikia shauri hilo, nao wakamchukua Yusuf hali ya kuwa wamemfunga, wakamtumbukiza katika kisima. Yasemekana Yusuf alayhi salam hakufika chini, kuna makamba kamba mle ndani ya kisima, kamba ikawa ndo sehemu iliyomzuia Yusuf akafikia pale, hakufika chini. Allah anatuambia wa auhaina ilaihi, tukampa wahi Yusuf, bado ni mtoto mdogo wa miaka 12. Allah akamfunulia wahi, akazungumza naye akamwambia, latunabbi annahum, bila shaka utakuja kuwapa habari wao, utakuja kuwaambia huko baadaye, biamrihim hadha, kwa jambo hili wanalolitenda leo, jambo hili wanalolitenda kukutia wewe katika kisima, kukutia katika zahma hii. Usijali, kuna siku hapo baadaye wewe hutakufa umu, wewe haitafikia kupata madhara yoyote katika mazingira haya, bali wewe kuna siku za mbele huko hawa utakuja kuwaambia, latunabbi annahum, utawaambia hawa bila shaka, biamrihim hadha, kwa jambo hili wanalolifanya leo, wahum la yash'urun, na hali ya kuwa wao hawatambui. Wakati unawaeleza wao washasahau kwamba huyu ndiye Yusuf ambaye walimtia katika kisima. Usiwe na wasiwasi. Maneno haya ulama tafsir wanatuambia wanawachuoni kwamba ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anamtuliza moyo wake Nabiullah Yusuf. Fikiria Umetoka na wenzako wanakupeleka mahala mbali, halafu unawasikia, unawaona wanakufunga funga, unawasikia kwamba huu ndo mwisho wake, ngoja tumpoteze baba yetu amemili sana kumpenda huyu, akaacha kutupenda sisi, kapotea baba yetu. Halafu unaona wanakuchukua wanakuingiza katika mahala ambapo si pasalama, kwenye kisima. Fikiria unashukaje huko, unaporomoka vipi na kipi utakifikia. Kwa katika hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu anamshushia wahi Nabiullah Yusuf akimwambia, tulizana tulizana, leo wanakufanyia haya, lakini kuna siku unakuja kuwakumbusha katika uovu wao wanaokufanyia leo. Usijali, upo salama, uko mikono salama. Baada ya yote kupita, wameshafanya jambo lile, sasa wanatazamana, wanarudi kwa baba yao kumwambia kitu gani. Wakapanga mipango yao, lakini walichelewa kurudi siku ile. Allah anatuambia wajau abahum ishaan yabkun, wakamjia baba yao usiku wakiwa wanalia kilio cha kinafiki. Wanakuja wanagaragara, wanalia, na kile wakiulizwa, malakum, mna nini nyinyi? Baba yao aliposikia sauti ya watoto wanalia, watu wanalia, wanasema fazia, alifadhaika, alipata fadhaa, akatoka akawa anawauliza mnalilia nini? Halafu swali la pili akauliza wa aina Yusuf, yuko wapi Yusuf? Wamekuja wanagaragara, wanalia, kilio hakinyamaziki, na kila wanapoulizwa ndo wanapandisha mori ya kulia. Wanatengeneza kitu ili baba yao aweze kuyaamini watakayomwambia. Nini walisema? Qalu ya abana inna dhahabna nastabiq. Qalu, wakasema ya abana, e baba yetu, inna dhahabna, hakika sisi tumekwenda, nastabiq, tukawa tunashindana. Tunashindana, wanasema ulama utafsiri kwamba walikuwa wanashindana michezo ya shabaha, ya kutunga tunga shabaha. Nastabiq, tukawa tunashindana, lakini watarakna Yusufa inda mataina, tukawa tumemwacha Yusuf, tulimwacha Yusuf mbele pamoja na mizigo yetu. Watarakna Yusufa inda mataina, tulimwacha Yusuf pamoja na mizigo yetu. Sisi tukavuavua mizigo yetu na nguo zetu, tukaelekea kwenye michezo yetu. Tulimwacha Yusuf sisi kakaa na mizigo, tumemuona yuko salama mahala pazuri, Lakini faakalahu dhib, punde tu akaja mbwa mwitu akamla. Wanapanga mipango yao na maneno yao, huku wanajiliza, wanalia kwikwi. Faakalahu dhib wama anta bimuminin lana, tunajua sisi, wama anta bimuminin lana, wewe hutuamini sisi. Yani mtu anapanga maneno yake, anazungumza, kisha pale pale anajishtukizia, anatia neno, tunajua hutuamini. Walau kunna sadiqina, japo kuwa sisi ni wasema kweli. Wama anta bimuminin lana, na wewe hutuamini baba yetu sisi, walau kunna sadiqin, japokuwa sisi ni wenye kusema kweli. Tazama mtu muongo anazungumza kisha anajipinza, najua huniamini, lakini ndio ukweli ulivyo. Subhanallah. Wajau ala qamisihi bidamin kadhibin, wakaja na kanzu yake Yusuf na damu ya uongo. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu, walimchinja mbuzi kule katika safari zao za mawindo na nini, wakachinja mbuzi. Baada ya kuchinja mbuzi, wakaichukua kanzu wakaipakaza, wakapakaza damu. Walipokwisha kupakaza damu, halafu wakaja nayo kwa baba yao, wakamwambia, unaona amemla mbwa mwitu na kanzu yake hii hapa. Lakini Mwenyezi Mungu aliwaghafilisha wakajisahau. Baba yao anawaambia, kadhabtum, mmedanganya, mmesema uongo. Lau kama angelimla mbuzi, lau kama mbwa mwitu angemla, ingekuwa kaliwa na mbwa mwitu, basi ingechanika hii kanzu. Walisahau angalau kuitia japo alama za kuchanika chanika, kuirarua, kwa sababu mbwa mwitu anapokula nyama ya mtu kama hivyo na nguo zake atamrarua. Ndio maana katika riwaya nyingine wanasema aliwaambia ma ahlamu hadha dhib, mpole kiasi gani huyu mbwa mwitu. Yani amekuja amemvua kanzu kwanza akaweka pembeni, kisha ndo akamtafuna akamla. Inachekesha hii, mbwa mwitu ana upole na huruma kiasi gani huyu, Halimun huyu, tena ahlam, mpole sana, huruma sana huyu. Yani anamla mtu hata nguo yake haitoboi.
Huu ni uongo, mnanidanganya, lakini Mungu anajua. Akawaambia bal sawalat, qala, akasema Nabiullah Zakaria, Nabiullah Yaqub, bal sawalat lakum anfusukum, bali zimekushawishini nyinyi nafsi zenu amra, kufanya jambo, zimekushawishini nafsi zenu, kuna jambo msalifanya kwa mwanangu, wala silo hilo ambalo nyinyi mnalizungumza leo. Lakini fasabrun jamil, subra ni nzuri mno. Linapokupata jambo basi tanguliza subra, weka mbele subra, utashinda. Na Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko sambamba, yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Hayo ndio maneno ambayo kaishia baba yetu Yaqub, akasema wallahu almusta'an, na Mwenyezi Mungu ndiye kutakwa msaada, ala ma tasifuna, kwa yale mnayoyaelezea nyinyi, hayo mnayoyazungumza, basi Mungu yupo, atalipa, atadhihirisha ukweli wa mambo siku moja. Hayo ndio maneno ambayo alisimama nayo Nabiyullah Yaqub. Tunasimama na aya moja ya 19 inayofuatia, wajaat sayaratun farsalu waridahum, ukaja msafara ukawa unapita njia. Msafara huu yasemekana ulikuwa unatoka Madiana unaelekea Masri, lakini ukapita njiani kama kupotea tu, walipotea njia, sio njia kabisa waliokuwa wanaifuata ya Misri. Allah anataka kumuokoa mja wake. Wakatoka huko mpaka kufika pale wakaona kuna sehemu watulizane kidogo. Allah anasema wajaat sayaratun faarsalu waridahum, ukaja msafara ukampeleka mchotaji maji wao, mtekaji maji katika wale, mmoja akatumwa aende kuteka maji. Faadla dalwahu, akazamisha ndoo yake, katia ndoo yake katika chombo, katika kisima kile alichokuwemo Nabiullah Yusuf. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema qala, akasema yule mtekaji maji akasema, ya bushra, ya bushra hadha ghulam. Akasema mashallah, kamtoka neno mashallah, furaha hii, hadha ghulam, ya bushra mashallah, habari njema, hadha ghulam, kijana huyu. Inasemekana ule uzuri aliokuwa nao Nabiullah Yusuf ukamvuta, akafurahi nao, akafurahika nao, hadha ghulam, huyu kijana. Wasarruhu bidaa, wasarruhu maanake wakamficha bidhaa, kumfanya kuwa bidhaa, kumfanya kuwa biashara. Baada ya kumtoa Nabiullah Yusuf, akawapa habari wenzake wale, kuna mtoto humu tumempata katika kisima, mzuri huyu, wamechangamka kumuona. Na biashara kipindi hicho zinafanyika za utumwa. Kwa hiyo walipokaa pamoja, wasarruhu, wakamficha, wakiwa hawataki atokee mtu aje kuwaona na mtoto yule kwamba amemwokota, labda aweza kutokea mwenyewe mipango yao mengine ikaharibika. Wasarruhu bidhaa, wakamfanya kuwa ni nini? Ni bidhaa, biashara. Kwa hiyo wakamuuza, wakawa washapanga mpango awe ni biashara. Wallahu, na Mwenyezi Mungu alimu, ni mjuzi, bima yaamaluna, kwa yale wanayoyafanya. Wao waliona wanaficha, lakini Allah ni mjuzi, anajua yote ambayo wanayafanya. Kwa hiyo mpango wao ilikuwa ni kumfanya Nabiullah Yusuf kumfanya biashara, maana yake kumtia katika utumwa. Tunaona jambo limezaa jambo, jambo la kupendwa Nabiullah Yusuf limezaa mtihani wa kutoa kisimani, lakini pia amepata uokovu. Tutaona sasa inshallah katika darasa inayofuata vipi Nabiullah Yusuf atakuwa, ataelekea wapi baada ya pale mpango huu wa biashara utafanywa, na kama utafanyika, utafanyika kwa nani, kwa namna gani? Tuendelee kufuatilia inshallah darasa zetu hizi ili upate kujifunza mengi. Kama darasa yetu ya leo tunaona maisha anayopitia mja, lakini mazito katika mitihani yake Allah subhanahu wa ta'ala, na haya yatakiwa yatuweke sisi katika mafunzo na yatufunze tuweze kuishi vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka. Sadaqallahu alazim wa billahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.